Shemeji, naona nyumba yenu maredio kibao tusielewe vipi?
Eh, si kila mtu na chumba chake. Sasa utampata mtu mwambie eti punguza sauti. Kila mtu na utawala wake humu ndani.
Ah, kwa hata mimi naona. Shemeji, hivi bro yupo kasarudi.
Ah, bado.
Hajarudi bado.
Vipi bwana?
Ah, yaani shemeji, mimi mgeni aliyokuja humu ndani humu. Ah, mimi sina imani naye.
Kwani?
Kwa sababu mimi leo mimi nimetokea hivi. Yeye hajaniona lakini mimi nimemuona anamwaga mwaga unga mitaa hiyo hapo pote hapo. Anamwaga mwaga tu. Mimi sijamuelewa huyu.
Sio mgeni ambaye anakaa humu ndani.
Huyu huyu.
Na nilimwambia mimi kaka yako kwamba huyu mgeni mimi simuamini. Hey, subiri. Akija mimi nitamwambia, utaongea naye mwenyewe umwambie. Sababu mimi nikimwambia anaweza sijui ndugu zangu akija hapa, ndugu zako stori hizo zinakuwepo zinapishana. Mwambie mwenyewe.
Mimi mtu mimi simwamini, yaani ana mashaka naye.
Yaani utokele.
Mbona usiku vipi?
Ah, aje zako. Jana mimi nimekuja hapa, mimi sijakukuta. Ila mimi bwana, unajua nini? Bwana huyu mtu mgeni alikuwa humu ndani mimi simuelewi. Yaani simuelewi kabisa kwa sababu mimi nimetoka zangu hivi nimemkuta huyu wote humu anatembea na mwaga mwaga unga humu ana maana gani? Mara sasa mimi naongea unacheka.
Sasa sinakusikiliza.
Serious unajua sababu mimi nakutania. Mimi natoka zangu hivi nimemkuta hapa hiyo yuko humu yeye anamwaga mwaga unga. Yeye ana maana gani?
Sawa. Nimekuelewa.
Yaani mpaka hata tukunielewa afu hata tu sawa za kuelewa. Ah. Wewe vipi? Nini? Eh?
Wewe vipi? Hmm?
Hmm?
Vipi?
Hmm?
Kuna nini?
Hujasikia kelele?
Kelele? Hamna.
Hujasikia kabisa?
Hamna, kuna nini kwani?
Hamna.
Tulale bana, acha. Kwa hamna kelele bana nani? Mjomba, mimi nakuaga, natarajia kutoka kidogo na safari hii nitatoka kikazi. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba kwamba usijisikie upweke kwa sababu labda mimi umenizoea sana. Waliokuwepo hapa yoyote yule anaweza, kama kuna lolote ukimwambia atakutekelezea haja yoyote utakayoihitaji.
Mjomba, mimi nashukuru kwa kuwa na moyo wa upendo kama busara na hekima ambayo Mungu akujalia.
Sawa sawa.
Na namuomba Mungu azidi kukuzidishia roho kama hiyo ya upendo na hekima. Mimi naamini hapa nipo na wajomba zangu wananiheshimu na kunizingatia. Hakiwezi kuharibika kitu. Ila nakuombea Mungu tu kuona kwenda, nenda salama uweze kurudi salama, kila kitu Mungu akujalie.
Hamna tabu mjomba. Mimi nakwenda, wanasema nyumba bila mkubwa sio nyumba.
Ah.
Kwa hiyo sasa hivi nakukabidhi wewe mjomba majukumu ya hapa, kila kitu cha hapa, mambo yaende sawa.
Basi mjomba, mimi nashukuru.
Au sio?
Nashukuru mjomba.
Basi sawa.
Safari njema.
Haya, Hapana, kesho.
Kwa ndio leo hii? Ah, sawa basi. Ndugu yangu sikiliza. Tumeomba dua Mungu katujalia. Huyu mwenye akili nyingi, mwenye vikwazo, huyu kashaondoka. Sasa pointi kubwa. Kesho kazi ipo kwako wewe. Uweze kuwaigizia, ukae mkavu kama maiti yenye deni. Usifurukute wala nini. Inawezekana wakajifanya na kupepea pepea. Usipige chafya kwa sababu ya vumbi. Uwe serious. Ukifeli hapo tumekwama.
Mjomba usijali. Hapo mimi hapo kama nikuigiza, hapo mimi nitakuigizia vizuri sana, usijali mjomba.
Sasa kazi ipo kwako wewe. Uweze kuwa
Shemeji.
Oh, kazana
Pepea huko bwana.
Tumpeleke na hospitali jamani. Yaani hii jamani mpaka sasa hizi uko hapa.
Jamani, sikilizeni basi. Sikilizeni basi, sikilizeni kwanza nikwambie kitu kimoja. Huu ugonjwa msiwe na pressure nao. Mimi mjomba wangu namfahamu ugonjwa jinsi ulivyo. Huu ugonjwa una stage kama ya kifafa, lakini huu ugonjwa unatibika.
Unatibika?
Eh.
Bwana afadhali.
Unajua dawa?
Maana yaani hapa
Dawa yake ipo. Ni makorongo, sio miamba ile mito mito mikubwa ile ikinyesha mvua kuna majani fulani yanaota na asili kama ya matembele hivi.
Yaani ni kwamba hii kama hayo tu majani yenyewe yana dawa, mimi napajua ila sema ni mbali.
Basi sikilizeni.
Kweli. Mbali.
Fanyeni chini juu basi muwai ili asizidi kuzidiwa.
Kule kwa mzee nani kule kwa mzee Kilima kwa bondeni bondeni kule.
Twende sasa.
Basi kama inawezekana tuondokeni.
Sasa ndio muda huu.
Basi saa hizi bado mapema, sisi tutampepea hapa.
Wewe nenda, mimi
Sawa, sasa mimi ngoja nibadilishe nguo.
Shemeji nyie fanyeni haraka.
Sawa.
Fanyeni shapu jamani.
Oya tuondoke basi.
Mjomba unafikana anapona huyu.
Anapona mjomba, hata sio wasiwasi.
Sasa huku ndo ule mti uko mbele. Ah, mimi nilikuwa nakuoneni tu kwamba nani. Wewe Bishore endelea mbele bwana, nyosha tu moja kwa moja huko. Njia ndio hiyo hiyo.
Oya Swaiba, Steve, nyanyuka basi mwanangu, nyanyuka fast njoo. Njoo. Mwanangu, ile issue imekamilika. Ni mwazingua zingua hapo kwa kuna majani fulani yanapatikana kule hapo kama ya asili ya matembele, majani ya kunde, sijui nyanya chungu nini bilingani. Watu wamekuwa mitika. Sasa kule kwenda kule. Kule mwanangu hawarudi.
Eh?
Kule wanaisha kimya kimya. Kule hawarudi.
Sema kweli.
Nakwambiaje kule hawarudi.
Shemeji anaumwa. Sasa subiri, nimesahau simu yangu. Naomba nisubiri dakika moja nakuja.
Fanya chapu basi.
Nimekaa hivi baba.
Iko tayari kabisa.
Tayari, usiwe na wasiwasi.
Mjomba tulia. Tulia hapa tusete mipango uone vitu. Umeona? Umeona? Umeona sasa hivi ndio inavyotakiwa. Nini fanya? Hivi ndio inavyotakiwa.
Na huku au?
Eh bwana, unajua huku chini sisi tushazunguka sana. Sasa mnaonaje tukapandisha huku juu?
Bora tuende kwanza juu. Lakini huku chini
kila tukitafuta tuoni. Tumeshazunguka sana. Tunachoka, mafanikio hakuna. Cha kufanya tupandishieni juu. Sasa tupite huku au tupandishie kule?
Twende hivi.
Twende hivi. Ah, poa.
Oya, mimi nishachoka na ndangu nyumbani, mimi nishachoka. Tunazunguka muda wote huo dawa yenyewe tupati. Mimi naondoka, nishachoka.
Acha mambo ya ufala bwana.
Sio mafala, mimi
naondoka. Mimi naondoka chini bwana.
Mimi naondoka,
nishachoka. Sisi tumekuja kutafuta dawa huku ili mtu asiufe.
Acha tu bwana, nishachoka bwana.
Alafu unajua nini? Huyu ndio maana mimi nilimkataa mwanzo. Huyu bado mdogo. Mlinge kama hizi haziwezi.
Mimi nishachoka.
Wewe itakuwa ukae tu nyumbani unyonye maziwa. Wewe unakuja kufanya nini huku? Ndio maana mimi mwanzo nilimkataa huyu hapa huyu. Wewe unatuletea
Wewe vipi? Nini?